Hello, habari. Kwa jina naitwa Dr. Martin Mushi kutokea kampuni ya Bioshop. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia tatizo la mifupa kusagana. Tatizo la mifupa kusagana limekuwa tatizo kubwa sana linalowasumbua watu wengi sana. Inasemekana kwamba kuna matatizo ya mifupa aina ya asilimia aina kama ya matatizo ya mifupa kama 100 hivi. Tukianza na gonjwa lenyewe la mifupa ambalo linatambulikana kama yabisi kavu au linatambulikana kwa jina lingine kama vile arthritis. Ugonjwa wa yabisi kavu ni nini? Ugonjwa wa yabisi kavu ni ugonjwa wa mifupa ambao unasababisha vimbe katika maungio ya mifupa. Ugonjwa huu wa arthritis ndio huo ambao una magonjwa ya aina kama 100 hivi, ila leo nitazungumzia makuu mawili. Nikianza na gonjwa la kwanza, mfumo wa arthritis. Kuna gonjwa ambalo linatambulikana kama osteoarthritis ambalo hilo hapo ni gonjwa ambalo lenyewe kitaalamu linajulikana kama ugonjwa wa yabisi kavu, ugonjwa wa yabisi baridi, ambao ugonjwa huu huwasumbua watu wengi sana. Hii ni pale ambapo katika mifupa ya mwanadamu kunakuwa na kemikali ambazo zinazalishwa ama hormones ambazo zenyewe huenda kushambulia mifupa katika maungio. Hiyo ndio hutambulikana kama osteoarthritis. Pia kuna tatizo lingine la mifupa ambalo linatambulikana kama osteoporosis, ambalo hilo lenyewe ni mifupa yenyewe kuwa na udhaifu, yaani kwamba fibula tibula zinakuwa zina matundu matundu mengi ambayo yanakuwa nalika sana kutokana na upungufu wa cartilage ama gegedu katika mifupa ya mwanadamu. Tatizo hili linakuwa lina dalili nyingi. Dalili mojawapo ni maumivu katika maungio, kusikia mikwaruzo katika maungio. Pia unaweza ukashindwa kuchuchumaa uani. Pia unaweza ukapata maumivu ya viungo kama kwenye shingo na katika viwiko ya. Pia madhara ya tatizo hili ni makubwa sana endapo hautozingatia tiba kama inavyostahili. Tukianza na dhara kubwa ni kuwekewa vyuma katika maungio yako endapo hautolitibia kama inavyostahili. Pia madhara mengine ni maumivu makali sana katika viungo, hasa wakati wa baridi kali au kipindi cha unyevu unyevu. Pia dhara jingine ambalo unaweza ukalipata kutokana na ugonjwa huu ni kuishiwa na cartilage katika maungio yako, ambapo cartilage hiyo inatumika kama liquid ambayo inasaidia maungio yako kufanya mjongeo, kulokomoti vizuri na kufanya mambo mengine vizuri ya kawaida kila siku kama mwanadamu mwingine yoyote. Tatizo hili linawakumba sana watu ambao wameanzia miaka kuanzia 18 na kwenda juu, au sana sana na 18 na kwenda juu nikimaanisha nini? Vijana wengi siku hizi kutokana na mabadiliko ya maisha na mambo mengi mengi mbalimbali pia wanakuwa wahanga. Lakini sana sana gonjwa hili linawakabili watu kuanzia miaka 30 kwenda mpaka 50, 70, nikimaanisha watu wazima, wazee. Pia tatizo hili linawakumba wazee kwa sababu gani? Wazee tayari washakuwa wakubwa na maungio yao au mifupa yao tayari ile synovial fluid kutokana na zile kemikali zinazoshambulia hiyo synovial fluid zinakuwa kwa wingi kutokana na umri kwenda sana. Hivyo basi mimi Dr. Martin Mushi 5, Instagram utanipata kwa jina hilo, pia na blog yangu ambayo inatambulikana kama MartinemushiHealthcare we cure with care and health is wealth. Unaweza ukanipata kule. Pia unaweza ukanipigia simu au ukanitumia ujumbe kwenda neno afya ya mifupa kwa namba 0719196408. Pia TikTok utanipata kwa Dr. Martin 5. Pia YouTube utanipata kwa MartinemushiHealthcare TV. Asante. Sasa nitakuelezea juu ya tiba. Mimi nina dawa ambazo sio za kikemikali, ambazo Zimethibitishwa na Mamlaka ya Vyakula na Dawa Marekani, TFDA, ambayo dawa hizo ni mimea tiba asilia, food supplements, ambazo hizo zitakwenda kukuponya kabisa tatizo lako. Na ukitaka shuhuda ninazo, nitakupatia endapo utanipigia simu au utani DM katika WhatsApp yangu, business WhatsApp yangu ambayo yenyewe ni 07 19 19 0767 21 30 69. Hiyo ndio business WhatsApp yangu. Unaweza ukanitafuta kule nikakutumia shuhuda na kila kitu, ama ukanitumia kwa WhatsApp yangu ya kawaida ambayo ni 07 19 19 64 08. Tiba hizi kama nilivyokuambia zina matokeo makubwa sana. Waweza kutumia tiba hizi ndani ya dozi ya mwezi mmoja, miezi miwili hadi miezi mitatu. Hii inatokana na madhara tayari ambayo umeshakwisha kuyapata kutokana na tatizo lako wewe mwanga. Hivyo basi, ukitaka kunipata mimi hapa hivi ndo kama nilivyokwisha kuambia awali kwamba ni Dr. Martin Mushi 5 au Dr. MartinemushiHealthcare, ambayo moto wangu mimi ni MartinemushiHealthcare, ni cure with care and health is wealth, nikimaanisha kwamba MartinemushiHealthcare tunakutibu kwa uangalifu na kukufuatilia. Pia usisahau kwamba tiba ni bora sana, kwani tiba ni mali. Kwa hiyo mtu usije ukapuuzia afya yako. Asante sana na karibu.